Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, amani na iwe kwako. Na kukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika, ambayo ni madhabahu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na masuala mbalimbali yahusuyo jamii, ndoa, familia na malezi. Mafundisho kupitia channel hii yatakusaidia kuimarisha afya yako ya akili, mwili na roho. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo. Neno la Mungu linasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Tunasoma haya katika Biblia kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari ule wa kwanza a. Karibu sana.
Heri ya mwaka mpya. Mwaka mpya si tu mabadiliko ya tarehe kwenye kalenda, bali ni fursa ya rehema mpya. Mungu yuko tayari kufanya mito itiririke kwenye maeneo ya maisha yako yaliyokuwa yamekauka. Siku ya kwanza ya mwaka ni wakati muhimu sana wa kuanza upya, kupata nguvu mpya na kuweka msingi wa kiroho na maisha kwa miezi 12 inayofuata. Mwaka uliopita unaweza kuwa uliisha kwa dhoruba, lakini Mungu ametupa ukurasa mwingine mweupe ili tuandike historia ya amani, haki, upendo na urejesho. Mungu anatupa kuanza upya na tumaini jipya. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya kwenye Biblia, Isaya 43 mstari wa 18 hadi ule wa 19, maneno ya Mungu yanasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Neno hili lina maana gani? Neno hili linatukumbusha kuacha mizigo ya jana. Mwaka uliopita unaweza kuwa ulikuwa na changamoto, ulikuwa na makosa na hata mafanikio makubwa. Tunakumbushwa tusiwe mateka wa jana. Kupitia neno lake Mungu anatushauri tusikwame huko. Inawezekana wako waliojeruhiwa nafsi, na kama tunavyofahamu majeraha ya nafsi mara nyingi huacha mbegu za chuki na utengano. Mpendwa, usibebe machungu ya mwaka jana na kuingia nayo mwaka mpya. Neno la Mungu kama tulivyolisoma katika Isaya linasema, msiyatafakari mambo ya zamani. Hii haimaanishi kusahau historia, bali kukataa kuruhusu uchungu wa jana utawale maamuzi ya leo. Inawezekana kuna mahali ulikosea. Binadamu tunakosea, hakuna aliyekamilika. Kukubali kukosea ni uungwana. Omba msamaha na jipe nafasi ya kuanza tena. Mwaka huu mpya uwe mwaka wa kuponya nyufa zilizojitokeza katika familia, jamii na taifa mwaka uliopita. Neno linatupa matumaini mapya. Mungu anasema, tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Ni ujumbe wa matumaini. Hii inamaanisha kwamba uumbaji wa fursa mpya Mungu anauleta. Mungu anafungua milango ambayo haikuwepo kabla. Mungu analeta mabadiliko. Tarajia mabadiliko, tarajia breakthrough, kwani hakuna jambo la kudumu duniani. Hata ubaya una mwisho wake na watesi nao wana mwisho wao. Mungu anasema kama vile njia ya jangwani ilivyo, Mungu atatengeneza suluhu pale panapoonekana kuwa haiwezekani kibinadamu. Neno la Mungu katika Injili ya Mathayo 19 mstari wa 26 linasema, kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Hili ni fumbo la imani. Imani ni kuona uwezekano pale wengine wanapoona uharibifu. Jukumu letu ni nini? Jukumu letu ni lipi? Mungu anasema nitatenda neno jipya, lakini anatuuliza, je, hamtalijua sasa? Hii ina maana kwamba Ili kuona mambo mapya ni lazima tuwe na macho mapya ya kiroho. Lazima tuwe na macho ya kiroho kuona fursa za amani, haki na maendeleo. Neno la Mungu katika Zaburi ya 37 mstari wa 5 linasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Tusiwe watu wa kunung'unika tu kama watu wasio na matumaini. Mungu yupo, Mungu anaona, Mungu anasikia. Wito wangu kwa kila mmoja wetu ni kuiombea nchi. Toba na maombi ya kuiponya nchi yanahitajika sana. Kiburi, manung'uniko, kukaa vikao vingi na kujitetea kwingi hakutatusaidia. Lazima tukubali ukweli kwamba kuna baadhi ya mambo katika maisha yetu pasipo Mungu kuingilia kati hatutoboi, hatutafanikiwa. Tunamhitaji sana Mungu kuliko wakati mwingine. Maneno ya Mungu katika Biblia, kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mpendwa, nakutakia mwaka mpya uliojaa fursa mpya, wenye utulivu, afya njema, mafanikio na ustawi. Amen.
Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo.